Republic of China. Sasa kutokana na nchi yetu inavyoenda, ndio nikaona ngoja niende China kwa sababu pia kule United States ilikuwa inahitaji ile admission, nikiomba udahili niweze kulipia kiasi fulani cha fedha ambacho wakati huo sikuwa nacho kabisa. Kwa hiyo ndipo nilipoamua kwenda Uchina kwa sababu nilifanya tu application online kupitia taasisi yao ambayo inatoa ufadhili ambayo inaitwa China Scholarship Council, na hatimaye wakanipa fursa hiyo. Na fursa ambayo nilikuwa nimeomba mimi, niliomba kwenda kufanya shahada nyingine ya umahiri, yaani masters nyingine ya mambo ya maendeleo ya kiuchumi au uchumi wa kimaendeleo. Lakini kilichotokea wakaniambia kwamba itakuwa ni unfair use of resource, ni matumizi mabaya ya rasilimali nikienda tena kufanya shahada wakati tayari ninayo. Kwa hiyo wakanishawishi kwenda kufanya PhD ambayo kwa wakati ule nilikuwa naiogopa sana kwa sababu ukimaliza PhD kwa kawaida ni lazima uzalishe, yani ufanye kazi ya kuzalisha, kuandika, kitu ambacho kwa muda wangu na ratiba nilikuwa nimekiona kama singeweza kukifanya. Lakini nikabahatika kupata chuo ambacho kina historia kubwa China. Wale wanaojua historia ya China kidogo kuhusu mambo ya Tiananmen Square, wengi waliokuwa wamefanya wakati ule harakati zile na nini walikuwa wametoka katika hiko chuo ambacho kilikuwa ni chuo cha mambo ya siasa na mambo ya sheria. Kwa hiyo nikabahatika kuingia pale, na ambapo nilipofika tu Watanzania wenzangu wakaniona na wakanipa nafasi ya kuwa kiongozi wa nafasi ya mweka hazina kwa uaminifu ambao sijui wao waliuona ni upi, lakini nashukuru kwa nafasi ile nikawa mweka hazina wa jumuiya inayoitwa Tanzania Students Union in Beijing, yani TZSUB. Na baada ya kuingia nikapewa kazi ya kuandaa katiba kwa sababu jumuiya ilikuwa haina katiba. Nikaandaa hiyo katiba na hatimaye baadaye, baada ya kuandaa hiyo katiba nikagombea nikawa mwenyekiti wa kwanza wa iko chombo ambacho kilikuwa kinaendeshwa kikatiba ambao ni ya jumuiya ya Watanzania pale Beijing. Na baadaye tukawa tumeanzisha sasa jumuiya, tunataka tuanzishe kwa China nzima, kwa maana ya wale wanaosoma China na Watanzania wote. Hapo kabla wenzetu walikuwa na jumuiya inaitwa Tanstuchi, yani Tanzania Students in China. Tukaibadili ikaenda hiyo TASAFIC, Tanzania Students Associations in China, yani iwe Federations in China kwa ajili ya sehemu zote, na ambapo napo nilibahatika kuwa president au mwenyekiti wa kwanza wa iko chombo kinachoitwa TASAFIC. Na baadaye pia nikawa mlezi wa jumuiya mbalimbali na hatimaye mwaka 2016 ndo nilikuwa nihitimu PhD yangu kule ya mambo ya international law, lakini ikatokea technical fault, naweza nikasema hivyo. Nilipata bahati niliporudi nchini ya kufanya kazi kidogo na mzee Mkapa marehemu, na tukaelekea Ujerumani pamoja. Kwa hiyo I went to Germany with mzee Mkapa in 2016 katika mkutano wa vyama vinavyotambulika kama Socialist Democrats, vyama vya kisoshalisti au vya kijamaa duniani, ambapo nilipoenda wakati ule na mzee Mkapa, mimi nikiwa pia katibu wa msafara, na yeye alikuwa ni mwandishi wa kitabu fulani, lakini mimi nilienda kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. Ndipo nikawa nimechelewa kidogo kumaliza ile tasnifu yangu ambayo kwa Kiswahili, kwa Kiingereza kizuri tunaita dissertation, na nikasogeza kidogo muda, na kwa sababu nilikuwa nataka exposure za kwenda nchi nyingine kujifunza, basi nikapata fursa hiyo nikiwa nafanya PhD kule Uchina, na hatimaye baadaye nikaweza kuhitimu rasmi mwaka 2017. Lakini hayo yote wakati yanafanyika, ilikuwa nayafanya wakati umri nikiwa bado niko kwenye miaka 20 na mpaka kukamilisha pale kwenye 30. Kwa hiyo naweza kusema kwa kifupi, kwa sababu ya muda, ni kwamba yote haya ambayo nilikuwa nayafanya ni kwa sababu nilikuwa nafanya uongozi na mambo ya uwajibikaji. Lakini sasa huku kwenye chama nilipokuwa nimerudi mwaka 2017 wakanipa kazi ya kwenda kufanya ya kiuchumi sasa. Kwa hiyo nikahamishwa idara kutoka ile idara ya siasa na uhusiano wa kimataifa ambayo siasa inahusika makundi yote nchini, kufuatilia kila kinachoendelea na kutoa ushauri na hata mambo ya nje. Kwa hiyo ndipo nikahamishiwa idara ya uchumi na fedha, ambapo kipindi hiko tulikuwa tukielekea kwenye chama kujitegemea kiuchumi, na mimi ndio nikakabidhiwa tena kuwa mkuu wa kitengo kinachohusika na mambo ya kufuatilia uwekezaji, utafutaji wa rasilimali na usimamizi wa rasilimali hiyo. Kwa Kiingereza walikuwa wanaita iko kitengo kilikuwa kinajulikana kama Resource Mobilizations, Investment and Project Management Unit.
ambapo nikafanikiwa kuzunguka nchi nzima. Hakuna kijiji ambacho sijawahi kwenda kwa ajili ya kwenda kutazama mali zote za chama. Nikapata na timu ya wenzangu ambao tulikuwepo na vijana wengi wa kujitolea kwa ajili ya kuhakikisha kwamba chama kinajitegemea kiuchumi. Kwa hiyo tukafanya, na mkipita maeneo mengi mkiona kuna namba zimeandikwa CCM 1, CCM 2, ujue ni mikono yetu sisi ndio tulikuwa tunapita. Kwa hiyo tulifanya hiyo kazi bila kujali tuko wapi na tunafanya nini na taaluma zetu, lakini tulifanya hiyo kwa ajili ya kuonyesha dira, angalau basi baadaye na vyama vingine tuliamini kwamba vingekuja kuiga na vyenyewe vijitegemee kiuchumi, ili ushindani sasa wa kisiasa uweze kwenda vizuri zaidi. Baada ya kumaliza kazi hiyo, kuna mambo kidogo yalitokea ambayo kwa leo naweza nisiyaseme. Ikatokea frustration nyingine. Unajua ukifanya kitu kizuri wakati mwingine sio wote wanaoweza kukifurahia. Kwa hiyo mimi nikaona tena hapana, nilikuwa nimemaliza sheria, sikwenda law school. Sasa kuna kitu changu nakihitaji nikiwa kiongozi pamoja na PhD, lakini kuna kitu lazima niwe nacho mkononi. Sasa kitu hiki ninachotakiwa kuwa nacho mkononi ni kitu gani? Lazima niwe na kitu ambacho yeyote hawezi kuja kukipora, yeyote hawezi kukichukua, hata ikitokea siku nikaja nikaachia jambo fulani ambalo nimepewa. Ndipo nikaja nikaamua chuo cha University of Iringa wakanitafuta, na wakati huo kwenye chama kule bado mambo ya mishahara yalikuwa sio mazuri, na PhD yangu nilikuwa napata, hii nitaisema kwa sababu ilikuwa iko hadharani na iliwahi kusemwa wakati fulani hadharani, ndipo nikawa nalipwa mshahara wa shilingi 500,000 wakati huo. Sasa wakati nalipwa shilingi 500,000 tayari ninayo PhD, nikasema nisiwe mtu wa kulalamika lalamika. Na hii sasa hivi naiona vijana wengi wameweka dhana ya mambo mengi, wamekuwa wakipenda kulalamika lalamika. Kwa hiyo mimi nikasema hapana, siwezi kulalamika kwa sababu tayari taaluma yangu ninayo, nimejitolea. Ndipo wenzetu wa chuo kikuu cha Tumaini Iringa, ambapo sasa wakati huo ikiitwa University of Iringa, wakanitafuta mwaka 2018, wakaniambia hebu tunaomba uombe hapa, tunakuhitaji uje kusaidia kuongeza nguvu kwenye kitivo cha sheria. Ndipo nikaandika na kwenda na kufanikiwa kuwa kule lecturer, mhadhiri, kwa sababu tayari nilikuwa na PhD. Kwa hiyo nikawa nafundisha masomo ya masters na wanafunzi wa mwaka wa mwisho wa sheria pale chuoni. Basi ikanisaidia kuongeza kipato, lakini nikawa kule nimeendelea kuwepo chamani, sikuwahi kufanya vurumai, kujionyesha labda najua na vitu vingine. Lakini pia nikawa nafanya consultants kwenye taasisi inaitwa EPZA, Export Processing Zones Authority, kama legal consultant, ambayo ilikuwa ile inanilipa zaidi na watu wanaopenda kusoma zaidi na mambo mazuri, ambayo ikawa hata nikifanya ushauri wa peji moja nini naangaliwa ile content, kwa hiyo nalipwa fedha nyingi kwa peji moja, naweza nikalipwa 800,000, milioni na kuendelea, inategemea. Kwa hiyo maisha kiujumla yakawa yanaenda. Sasa nilipoona maisha ni hayo na inabidi nipate vitu vyangu, nimepata funzo sasa kwamba I have to get something of my own ambayo no one else can take it. Nikasema hapa nimebakiza mambo ya law school. Sasa niwape tu kitu kimoja kwamba wakati nasoma vyuoni, namshukuru Mungu mimi sikuwahi kupata supplementary. Kwa hiyo wakati naingia law school nikawa naogopa, nasema watu jinsi wanavyoingia wengi na hawatoki, itakuwaje sasa nikiingia pale? Lakini nikapiga moyo konde, nikaingia law school mwaka 2019 mwezi Juni. Kwa hiyo nikachukua likizo kule ofisini kwangu kwa maana ya CCM. Nikafanya pale na namshukuru Mungu. Kilichonifanya mimi nitoke ni kwamba nilikuwa nazingatia wanayoyataka, lakini kwenye kwenda orientation, na niwape faida tu wengine ambao mko hapa, kuna wenzetu wengine wakimaliza pale law school wakiwa wanaenda kule kwenye field, wengi wanapenda kutafuta taasisi ambazo haziwabani sana ili wawe huru wafanye mambo yao. Lakini mimi pamoja na PhD yangu hakuna mwalimu kwanza aliyejua kama mimi ni doctor. Nili keep very low, nikawa kama mwanafunzi, kama tunahitajika saa 2 kamili niko pale, kama muda wa kutoka ni saa 8 nitatoka muda huo wa saa 8. Na nilikuwa pia nikabahatika tukawa pale law school pamoja na wanafunzi kwamba mnaingia darasani wengi 600 700, lakini kuna kitu kinaitwa FEMS. Yani FEMS zile zinawagawanya wanafunzi wachache wachache. Mkimaliza wiki ya kwanza darasani kwa somo fulani, wiki ya pili mnakuwa mmegawanywa katika hizo FEMS. Nikaona pale tunalegalega, nikaunda group la WhatsApp haraka haraka pamoja na PhD yangu. Wale wengine walikuwa ni vijana wamemaliza tu chuo form 6 chuo, wengine unaona wanalegalega hawajui. Nikawa nimewaunganisha, wakaja pale. Walivyofika Nikamwambia sasa tunatakiwa tuchague firm manager. Sasa tena sijui ikatokea bahati, wao wakasema wewe uliyetuunganisha umeshaonyesha uongozi na wewe ndio firm manager wetu. Kwa kweli nilisikitika kwa sababu nilikuwa na ficha wenzangu wasinijue sana, ikajulikana mimi ni PhD na nikapata shida kwa walimu wengine na wenye wivu na vitu kama hivyo. Lakini nashukuru hiyo siri iliendelea, wachache sana walijua. Na hatimaye baadaye mimi nilipoenda field nikaamua kutafuta taasisi ambazo ziko busy sana ili nielewe vizuri. Kwa hiyo nilifanikiwa kwanza, nikaenda kwenye law firm inaitwa FMD ambayo ilikuwa iko busy sana hapo Dar es Salaam, nikatumikishwa sana, kupewa kesi nyingi, andika kitu hiki, fanya kitu hiki, lakini kwa sababu nilikuwa nataka kujifunza na kufanya vizuri nikakubali. Baadaye rotation ya pili nikaenda sehemu ambayo ni busy zaidi, NPS, yani inatambulika kama National Prosecution Services, ambayo hiyo wengi mnaijua kama ofisi ya DPP pale Dar es Salaam, kwa Wizara ya Mambo ya Ndani iko pale. Kwa hiyo nikaingia pale, kila aina ya kesi zinaletwa, mafaili yale kama mnavyofahamu, sisi kama intern ndio unakuta sasa tunayafanyia kazi. Kwa hiyo hakuna pale watu waliojua kwamba mimi ni doctor, wakajua tu kwamba ni mwanafunzi fulani ka law school na ukifika pale umevaa kinyonge nyonge kidogo na nini, ndio mambo tukafanya hivyo, lakini lengo nilikuwa nataka niendane na ile misingi ili nisifeli. Kweli niliporudi law school, mtihani wa mwisho, kumbuka law school tunafanya mitihani somo moja mitihani kama minne hivi. Mnafanya wa kwanza unaitwa ICA, Individual Continuous Assessment. Mkishamaliza kufanya huo mtihani katika somo, mkimaliza kila wiki ndio mnafanya huo mtihani. Yaani mnafanya nini, wiki ya pili mnafanya practical, alafu mnafanya mtihani wake. Huo mtihani unachukuliwa, unafungwa, unawekwa kwenye yale mashangazi kaja, hausaishwi. Mnaendelea baadaye mwezi ule baadaye, baada ya miezi 6 kabla ya kwenda field, tunafanya kitu kingine. Ingia darasani, unapewa pale mtihani. Unaweza ukaingia na chochote kile, hata kama una toroli na material unaweza ukaingia nalo. Wewe ingia na toroli na nini lenye vifaa unavyoona vitakusaidia, unaingia, unakabidhiwa mtihani saa 3 kamili. Ikifika saa 7 kamili mnaenda mapumziko, umeshamaliza research. Mkirudi baada ya hapo saa 8 kamili na chochote. Sasa nje pale watu wanavurugana. Yule kipanga zaidi ukimuuliza uli research, akikwambia kitu akakudanganya, ukirudi ukiandika cha kwake kumbe uli research vizuri, ndio imekula kwako hivi. Baada ya hapo ndo unaenda field. Ukitoka field ukija ndo unafanya hiyo final sasa. Ndo zinakuja zinasahihishwa kwa pamoja. Kwa hiyo mimi nikabahatika, nikaja nikafanya final. Nilipomaliza final, ikaja na pale tukafanya na oral. Kwa hiyo na nakumbuka ile oral mimi ilinitesa sana. Nitasema kwa sababu na nyinyi wengi ni wanafunzi, kwa sababu nilikuwa nifanye oral yangu tarehe 11 mwezi wa 7 mwaka ule wa 2020, lakini nikarudisha nyuma nikaomba nifanye tarehe 9 kwa sababu kule chamani kulikuwa kuna mkutano mkuu wa CCM taifa unafanyika, na kuna baadhi ya watu walinihitaji kwenda kuwasaidia kazi za itifaki. Walikuwa wamesema bwana yule bwana mdogo akiwepo itifaki zinaenda vizuri. Kwa hiyo basi kwa kupenda hizo kazi nikasema ngoja ule usaili tarehe 9 sijajiandaa vizuri, nikaenda Dodoma. Nikachukua mpaka gari ya kukodi nikawahi, ili mradi niende kwa ajili ya chama wameniita, kwa maana ya commitment. Lakini kumbuka bado nalipwa ile ile 500,000. Nikaenda kule, viongozi waliokuwepo wakati ule, kuna wengine hawakupenda kuniona kabisa. Yaani wakasema huyu kaja kufanya nini? Nilipotajwa niliambiwa, nikapata story moja walipoambiwa kwamba huyu kijana anakuja kutusaidia, wakasema Serera bado yuko likizo. Yani ili mradi sasa sijui sikutakiwa kuonekana na vitu kama hivyo. Lakini namshukuru Mungu nikaenda pale nikaingia. Basi nilipokuwa nimenawa mkono nimeachwa katika ile jukumu, sikuzira, nikabaki ukumbini, nikawa na kitambulisho changu nikawa nakigeuza tu. Basi nimekaa kama mtu ambaye nimekuja ukumbini, lakini kazi ile kwa sababu sikuwa nimepewa nikaiacha. Nakumbuka tarehe 13, tarehe 12 wajumbe wote wa mkutano mkuu taifa wakawa wamealikwa na Mheshimiwa Rais, kwa maana mwenyekiti wa chama, waende kule Ikulu ya Dodoma kwa ajili ya kujumuika kama kuona na kuweka ule mchanga kama kiashiria cha kuzindua ujenzi wa Ikulu. Basi na mimi nikaenda zangu.
Nikafika kule katika ule unyenyekevu mkubwa, kwa sababu nimekuja basi naendelea kujifunza. Nilipomaliza siku ya pili yake ambayo ilikuwa ni Jumatatu ya tarehe 13, nikasafiri kuelekea Dar es Salaam. Nikatulia zangu tarehe 14 nikapumzika. Tarehe 15 Julai nikaenda kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea ubunge jimbo la Segerea. Niliona mambo kama Joram ulivyosema coordinator wetu kwamba vijana wengi hawapati forum, hata kama wana uongozi, wana uwezo, watu wanawaangalia katika jicho jingine. Kwa hiyo mimi nikasema hapana, serikali hii inaenda awamu yetu sisi kwa watu wa umri wetu bado. Ilikuwa baada ya kutoka kizazi cha kina Rais Magufuli na wenzao kina Mama Samia na wengine, ilikuwa kuna kizazi kingine kinafata, alafu ndo kije cha kwetu. Lakini mimi nikasema hapana, kuna mambo hapa hayaendi sawa. Naposema iko kizazi namaanisha katika zile nafasi za juu ambazo zinahitaji zaidi wazee kikatiba. Kuna nafasi mkizisoma zinahitaji mtu agombee akiwa na miaka kuanzia 41. Lakini hizi nyingine zinahitaji ujue kusoma na kuandika na umri wa kuanzia miaka 18, zikiwemo ubunge, udiwani, uwenyekiti wa kijiji na kadhalika. Kwa mimi nikaweka nia, nikasema ngoja niende kugombea ubunge. Nakubalika wakati ule nakaa Tabata, nakubalika sana Segerea, na naweza nikaenda nikaleta changes. Kwa hiyo vijana wenzangu walionifuata nao kuniambia bwana ingia, nikawapa sharti moja. Nikamwambia mimi sitoi rushwa na sitatoa hata shilingi moja, lakini nitaingia, nyinyi wote ndio makampeni manager wangu, twendeni tukafanye kazi. Nikimaliza tusaidiane, tufanye kazi kwa mustakabali mzima wa watu wetu na tuweze kuwasaidia. Ndipo nikaingia katika jimbo la Segerea, na kuna watu wengi ambao walinisaidia, na mwingine namuona hapa anaweza akawa amesahau, anaitwa Juliana Marco. Dada yangu mmoja nimemuona hapa mtandaoni, ambaye wakati ule na yeye hakuwahi hata kunidai kaka yake, kuniambia naomba kafanya kazi nzuri.
Ndio.
Sasa ile tarehe 15 mwezi wa Julai, wakati naenda kumalizia sasa zile kampeni za chini, na tayari niko tayari kwa ajili ya kwenda kugombea, na hakuna yeyote ambaye angefanya mimi nishindwe, labda kama Mwenyezi Mungu asingetaka, kwa sababu kila kitu nilikuwa nimekifanya. Ndipo kati nimeenda kumalizia sehemu, ndipo nilipopokea simu ya viongozi wawili, ambayo ya kwanza ilikuwa ni kwa kiongozi mmoja wa chama ambaye nilipoenda Dodoma, kumbukeni niliwaambia ni kama sura yake ya kufurahia sana kuniona mimi Dodoma. Kwa hiyo akanipigia simu akaniambia Suleiman uko wapi? Nikamwambia of course, nikamjibu dry kwa sababu na mimi alikuwa amenichosha. Nikamwambia unaniulizaje nilipo wakati nilikuja kule na ukanichunia? Kwa hiyo kimsingi baada hapo nilimkatia simu kwa sababu niliona hana chochote cha kunisaidia kwenye maisha na alikuwa ni sehemu ya watu wa kunikandamiza, na nilimwambia, na akafanikiwa. Hata hapo alipokuwa amefika ilikuwa ni kwa sababu ya kazi ambayo mimi nilikuwa nimeifanya na ambayo mimi nilikuwa behind the scene, ambayo katika hiyo document sikuwa nimetajwa popote na sikutaka kutajwa, lakini angalau basi asinikandamize, angeweza kuacha nikaweza kuendelea mbali zaidi. Kwa hiyo kwa neema za Mwenyezi Mungu nikapigiwa simu baada ya dakika 20 mbele, akanipigia Mheshimiwa Rais mwenyewe, nikapata bahati hiyo. Akaniuliza, jambo Suleiman? Nikamwambia si jambo, shikamoo mzee wangu, marhaba, kwa sababu namba yake nilikuwa nayo. Akaniambia nimekupigia mwenyewe kwa sababu na babaishwa. Sasa ile lugha aliyoniambia, kumbuka Mheshimiwa Rais ananiambia lugha hiyo, ndio
Aha, huyo alikuwa ni Mheshimiwa Rais Magufuli.
alikuwa chuma JPM.
Aha.
Kwa hiyo aliponiambia hivyo nikamwambia ndiyo Mheshimiwa Rais, naam nakusikiliza. Akaniambia kijana wangu, na PhD yako bado unalipwa shilingi ngapi? Nikamwambia bado nalipwa shilingi 500,000. Akaniambia na umevumilia? Ndio. Akaniambia sasa mimi kuna kazi nataka nikupe unisaidie, ndogo sana. Nikamwambia sawa Mheshimiwa Rais. Upo tayari? Nikamwambia ndio. Hakunitajia ni nafasi gani. Baadaye akaniambia na PhD yako utakubali? Nikamwambia ndio Mheshimiwa Rais. Akaniambia sawa, sasa hapa upo kwenye karatasi yangu au na wewe upo jimboni? Nikamwambia ndio. Utashinda na utoi rushwa? Nikamwambia Mheshimiwa Rais, niko tayari, nitakusaidia. Kwa nini unaona utashinda? Nikamhadithia njia nilizozifanya. Akaniambia kweli anavyoniona ni kwamba nitafanikiwa. Akaniambia basi nikuache umalize. Nikamwambia hapana Mheshimiwa Rais, hata nikigombea nikishinda Mimi naenda kwa ajili ya kuicompliment serikali yako. Kwa hiyo kama utaweza, mimi niko tayari, hakuna shida. Basi akanieleza kuhusu vijana wengine ambao waliwapa nafasi, lakini wanaacha zile nafasi kwa ajili ya kwenda kwenye nafasi ya ubunge, wakati mimi naachia ubunge kwenda kwenye nafasi ambayo hata sijui. Baada ya mazungumzo hayo kuonyesha utii, mimi niliondoka nikarudi ofisi ya CCM Ilala, nikaenda kufuta jina langu na kurudisha fomu kabla hata sijapewa nafasi ya uteuzi. Baada ya muda nikamtumia Mheshimiwa Rais message, nikamwambia, nikamsalimu tena, nikamwambia kwa sababu umenijulisha hivyo basi nime withdraw form. Kwa hiyo kama nime withdraw form ili kuonyesha utii wa iko kitu, hajaniambia yeye niondoe form, lakini mimi niliona kwamba sasa nikiendelea kuishikilia itakuwa inaonekana kama vile naonaje. Kwa hiyo nikapata heshima kubwa wakati wa kuapishwa. Sasa ile siku nimetoka pale, hiyo nayo ni unyenyekevu kwa mamlaka na utii. Baadaye Mheshimiwa Rais, baada ya dakika chache, nikaenda kwa kiongozi wangu mmoja wa dini ambaye wakati nimechukua fomu nilikuwa nimeenda kufanya visomo mbalimbali na kuomba kwa upande wa viongozi wangu wa dini yangu ambao naiabudu, lakini hata wale viongozi wengine ambao wananijua walinishika kichwani, walinishika kichwa, waliniwekea mikono. Wako wengine kwenye vigango mbalimbali waliniita kama kijana wao, wakaniambia njoo bwana, jambo unaloliendea ni kubwa. Kwa hiyo kwa imani zote wale viongozi walioniita kwenda wote wa madhehebu yote ambao nilikuwa nao karibu, nilienda wakanishika mikono. Kwa hiyo pia nikawajulisha kwamba na withdraw form, nimepokea simu. Kwa hiyo nikaenda kuomba kwamba basi tutakalopewa ni jambo jema, lakini liwe na heri na mimi. Kwa hiyo mwishoni nashukuru Mungu, baada ya saa moja kwenye saa 9 hivi nikaona sasa watu wanaanza kunipigia simu kunipa hongera, lakini mimi nilikuwa sijui iko ninachopewa hongera ni nafasi gani. Kumbe nimepewa heshima ya kuwa mkuu wa wilaya ya Kongwa, ambapo kwanza nilishtuka kwamba kwa nini Kongwa, na mimi ni very junior, sijawahi kuwepo serikalini na sijawahi kuulizwa, lakini sasa nimepelekwa Kongwa moja kwa moja. Kwa hiyo nikaona ni heshima kubwa sana nimepewa kwenda kufanya kazi na muhimili. Kwa hiyo busy naendesha mwenyewe, nikawa najua labda mimi mkuu wa wilaya kwa kawaida anapishwa na mkuu wa mkoa. Kwa hiyo nikawa nimerelax. Baadaye nikashtuka nikamuuliza mtu mmoja, nipigie, hebu nisomee kipeperushi kinasemaje? Ikaonekana natakiwa niapishwe, naenda kuapishiwa Ikulu. Bahati hiyo kubwa ambayo nilikuwa nimeipata, mkuu wangu wa mkoa ataniapishia Ikulu Dodoma. Kwa hiyo kuna safari ya kwenda Dodoma, lakini nashukuru Mungu, aliyenipa lift sasa is a very big surprise. Na yeye alikuwa wakati huo anatoka mkoa, alikuwa amekuja Dar es Salaam. Niliyempigia simu Chongolo ambaye sasa hivi ndio katibu kesho na hapa.
Halo ndugu,
Amepotea tena.
amepotea.
Ndio mtandao unasumbua kidogo. Aha, basi hamna shaka tunakusubiri. Sawa.
Sawa.
An hour ago, I swung in here, crashed through that.
Halo Joram.
Karibu sana, tunakusikia baba, endelea.
Naona amepotea tena.
Halo Joram.
Nakusikia, endelea, endelea. Pole sana.
Nasema kuna mtu mmoja wa Mtwara yupo humu nimemuona, anaweza akawa anawazuia mababu wangu.
Aise, nani huyo tena?
Sijui kwa nini na
Aha.
hapo unanipata eh?
Tunakupata vizuri, endelea tu. Una kama dakika 5 za ku summarize.
Sawa basi. Sawa basi, nikamaliza hayo mambo, ndipo nikapata fursa ile ya kuapishiwa Dodoma, tukate story short, na nikapata lifti kutoka kwa ndugu yetu Albert Chalamila kwa hii Dodoma. Wakati huo yeye alikuwa ameenda Dar es Salaam tu kutembea kidogo. Kwa hiyo nikafanikiwa kutoka saa 6 na kwenda. Mengine ni yale ambayo nilipata bahati Mheshimiwa Rais. Kumbe yale yote ambayo nilikuwa nayafanya mimi nilikuwa sijui kama yanajulikana. Lakini nikapata faraja Mheshimiwa Rais alipoyazungumzia pale, nikasema kumbe viongozi wetu hawa wanajua kila tunachokifanya. Kwa hiyo akazungumza yale mambo ya mshahara, akazungumza yale mambo ya jinsi alivyokuwa anateua vijana wengine, lakini sisi wengine hatusikitiki. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba history yoyote ukitazama ni kwamba kwanza kabisa ni kwamba nakubaliana na wewe katika kitabu chako kwamba lazima ile self leadership iwepo, lakini kingine lazima ujitambue, ujue wewe unayefanya kitu chochote influence, lazima uonyeshe kwamba unakitaka kitu. Usipoonyesha unakitaka, hakuna mtu atakayekuja kukupa hivi hivi. Lakini ukionyesha kwamba nataka nafasi, nataka kutumikia watu, watu watakuja watasema kwamba huyu kama hii ndio njia yake tumpe. Unaona, mimi Mheshimiwa Rais nilikuwa wala sina story naye ya kusema kila siku nampigia simu. Lakini kama ananipigia simu kuja kusema nimekupigia mwenyewe kwa sababu nababaishwa babaishwa, utaelewa. Sasa hivyo vingine nyuma ya pazia, kwa nini anababaishwa huwezi jua. Lakini labda alifuatilia akaniona kwamba tumeendelea na unyenyekevu na vitu vingine. Lakini kingine, vijana wenzangu, maana yake katika huo uwajibikaji unaosema, ukipewa nafasi sasa ili uendelee kudumu. Mimi baada ya kutoka Kongwa ilikuwa ni kituo ambacho nimetulia sana. Lakini nilipokuja Simanjiro, huku changamoto ni nyingi zaidi ukifananisha na Kongwa. Kongwa pale kwanza ni karibu na mjini. Sasa Simanjiro huku nilipokuja tangu mwaka 2021 ziko changamoto nyingi. Lakini mimi naweza nikasema nimepata bahati kwa sababu aina ya viongozi ambao nakuwa nao nafanya nao kazi ni wale viongozi magwiji ambao kule mbunge niliokuwa naye na hapa ambao walishaweka mfumo wao wa kwamba wanachokifanya wao na kukisema ndicho sheria. Sasa mimi kama kiongozi kijana, ukumbuke unafanya kitu alafu kuna watu wanakuwa kwanza wanakuangalia ulivyo, huyu ni bwana mdogo, je, hiki anachokifanya ni vipi? Kwa hiyo mimi kingine kilichonisaidia ni misimamo. Misimamo yangu mimi ndugu yangu Joram ni mikali kidogo, yaani kwamba kuna msemo mmoja wa mtu anaitwa Lord Denning ambaye sisi kwenye sheria tunamjua, anasema I might be wrong but always do the right thing, kwamba unaweza ukaonekana hauko sahihi, lakini wowote wakati wowote fanya kitu kilicho sahihi. You might be wrong but always do a right thing. Mimi hiko ndo kilichonisaidia. Nimekuja hapa, kuna watu wengine unakuta majungu yanakuwepo, wanapeleka, lakini taasisi na vyombo itafuatilia, itatazama na vitu kama hivyo. Lakini nikiwa mkuu wa wilaya sijaacha kujiendeleza. Nikaona kuna tatizo lipo la kimfumo katika nchi yetu. Wajibu mwingine ambao niliuchukua ndio ukanifanya nifanye hiyo masters nyingine katika chuo cha uhasibu Arusha, hiyo inaitwa Master of Peace and Security Studies. Na ninachoandikia ni kitu kidogo kigumu ambacho baadaye nikimaliza, maana yake mwezi Desemba kitakuwa kipo public, mtakiona na mtaweza kuona mchango ambao nimeutoa kwa ajili ya taifa langu. Kwa hiyo ile masters nimeenda kuisoma kwa sababu ya uzoefu nilioupata kwenye kazi hii. Unachaguliwa kuwa kiongozi, ni kijana au hujawahi kuwa hata kwenye majeshi, unaenda kuwa mwenyekiti wa kamati ya usalama. Hakuna trainings nyingine, no mentorship. Wewe kwenye kitabu chako hapa umeeleza umuhimu wa mentorship katika kumsaidia kiongozi, lakini vijana wengi hawana mentors. Kwa hiyo maanake ukiingia sehemu hata ukiteuliwa, maanake ndio jambo umekabidhiwa. Sasa ndio maana hata kuna vijana wengi tunawaona wanafeli, ni kwa sababu hawakuwa na mambo ya mentorship wala kuna vitu vingine havikufanyika. Kwa hiyo hata mfumo ule mimi nikawa najiongeza mwenyewe kwenda kujifunza zaidi. Kwa hiyo tunashukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia ametupa semina sisi wakuu wa wilaya karibu 2-3 ambazo zimeenda zimetusaidia sana. Sasa haya mambo mimi ndo nikawa nafanya hivyo. Lakini kingine mimi kilichokuwa kinanigharimu ni kutojipendekeza. Nilikuwa nina misimamo yangu wazi.
Na nikisema naisema kidiplomasia kwa vizuri, lakini nilichokuwa nafikia hatua baada ya kuwa nimejua hiki kitu ni sahihi, nikishaweka msimamo wangu ulikuwa unaenda namna hiyo. Kwa hiyo na kingine ambacho najifunza sasa hivi kikubwa ambacho katika hii sasa tunayosema leadership and accountability, kingine ambacho viongozi wengi naona hata vijana, ambacho na wengine tu sio vijana peke yao, ambacho ndio kinatakiwa kifanyike katika uongozi, katika hivi vyote nilivyovisema, ni jambo zima la kutake decisions. Mimi wewe hata ukiwa ni ndugu yangu uko karibu, lakini kama kuna jambo unalikosea na sheria au taratibu hazipo hivyo, basi siwezi kukupendelea. Kwa hiyo hiyo imenisaidia sana kwamba katika kufanya hivyo vitu nimekuwa sina yale makundi. Kwa hiyo kila kundi ni la kwangu. Yaani watu wakikaa wanasema kabisa kwamba huyu bwana alichokifanya ndio ameniumiza, lakini ni kitu cha haki. Kwa hiyo hilo ndo ambalo nalifanya. Lakini la mwisho kabisa kwa sasa ni kwamba sisi kama viongozi kuna sehemu pekee moja tu ambayo tunapata kama kuna mambo mengi yametutokea yanatuumiza, jambo moja tu kubwa ambalo unaweza kulifanya likakupa faraja, moja tu ambalo linaweza likakupa faraja ni kumuomba sana Mwenyezi Mungu na kumwamini kwamba yeye tu ndo aliyekuweka katika hiyo sehemu iliyokuwepo. Kwa mimi niseme tu, sio mkuu wa wilaya ambaye labda nimekaa nasema kwamba hii nafasi nitakuwa nayo wakati wote. Hapana. Tayari nimefanya ile PhD yangu na sehemu ya kudondokea. Tayari nimefanya uwakili wangu na sehemu ya kudondokea. Tayari nimeishi na watu. Kwa hiyo hizi kazi za watu ambazo tunazifanya sasa tunazifanya kwa unyenyekevu, kwa sababu ni kazi ambayo tunakuwa tumepewa na mamlaka. Lakini hata kesho ikitokea kwamba sipo, basi nitasema kwamba Mwenyezi Mungu amenipa nafasi ya kuhudumu katika serikali na kuna uzoefu mkubwa ambao nimeupata huku serikalini, ambao naamini kwa siku za mbeleni, hata kama sio katika uongozi wa kiserikali, lakini kwa familia yangu, kwa jamii ambayo nitakuwa naishi nao, hata majirani, naamini uongozi huu na fursa ambayo nimeipata utanisaidia kwa maana ya kujua namna ya kuishi na watu vizuri zaidi. Nakushukuru sana Joram. Niseme tu hayo, nimeishia hapo kwa kifupi. Ni mengi, lakini kwa sababu ya muda niishie hapo kwa sasa. Nashukuru sana pia wenzangu wa AYLF kwa kazi nzuri mnayoifanya na mwaliko huu ambao mmenipa, na hatimaye basi kuweza kuzungumza nanyi.
Asante, asante sana ndugu yangu Dr. Suleiman Serera. Binafsi nimehamasika tangu mwanzo ulipoanza kusema unatondoo utondozi na kusema kwa fusuli, mimi umenigusa sana. Na uongozi kwa kweli ni uzoefu, na uzoefu umekuwa nao. Na katika hotuba yako tangu ulipoanza kutoa, nimeona mambo kadhaa ningependa niyazungumze kwa ufupi, alafu baadaye nikaribishe maswali. Kwanza, una hulka ya kujichanganya na kujaribu mambo tofauti tofauti katika unapowajibika. Ulikuwa katika michezo na ukacheza tena vizuri tu, ukajiunga na timu mbalimbali ukiwa kijana mdogo, na hakika katika pitapita zako huko uliongeza wigo wa kufahamiana na watu. Nimeona katika safari yako umeshikilia sana elimu, kama maandiko yanavyosema, mshike sana elimu, usimwache aende zako, maana ni uzima wako. Umeshika elimu tangu ukiwa shule za msingi, wewe ni kiongozi, umetoka pale, umefaulu vizuri darasani, diplomasia pale umefanya diploma, na kama hiyo hautoshi, degree ya sheria, masters ya sheria, PhD ya sheria, ukaenda nchini India ukatumika. Na jambo jingine naona ni siasa. Wakati wengine wanaogopa mambo ya siasa, wewe ukaona hapana, ukajiingiza katika mambo ya siasa. Na kule pia, kwa sababu ulikuwa unawajibika, ukawa kiongozi katika mambo haya ya international relations na mambo vile na hivi, ukazidi kupanda, na ulikuwa umedhamiria hata kugombea ubunge kabla ya kupewa teuzi na Mheshimiwa Rais. Kwa unaona uwajibikaji, kutengeneza urafiki. Unazungumza viongozi kama kina Chongolo, unazungumza kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Chalamila, umejuana nao kwa miaka na mikaka hata kabla na wao hawajapata teuzi. Lakini pia tunajifunza katika siasa kuna kitu kinaitwa fortuna, yaani unapojiandaa unajitengenezea bahati yako, kama aliposema Niccolo Machiavelli kwenye kitabu chake The Prince, kwamba kuna namna fulani tu, pamoja na kwamba watu walikuwa wanakuziba, hauonekani, unapigwa majungu, unapelekwa vile, unapata shurba, Lakini kwa sababu kuna kitu kinaitwa fortuna, yani ile bahati, unapokuwa umejiandaa, mara ukapigiwa simu na msharafu mwenyewe Janabi akakuteua kwenda kuwa mkuu wa wilaya wa Kongwa, na mpaka sasa tunavyozungumza wewe ni mkuu wa wilaya wa Simanjiro. Kwa hiyo umezungumza na watu kutoka makundi mbalimbali hapa. Umezungumza na wakufunzi wa vyuo vikuu. Kwa mfano hapa namuona ndugu yangu Amedeus. Amedeus Kimaro ni mkufunzi wa chuo kikuu cha ardhi, ni msomi huyu. Umezungumza na waandishi wa kina Godsbeta, wanaandika vitabu hawa. Umezungumza na Mr. Pinto. Mr. Pinto ni mtu kutoka Colombia, lakini anafanya kazi hapa nchini Tanzania, anafahamu na Kiswahili, lakini mtu wa Colombia, umezungumza naye. Kuna mwanadada anaitwa Diana anatoka Ujerumani, aliungana pamoja nasi. Kuna mwanadada anatoka India anaitwa Angela, anatoka India kule, anafanya shahada yake ya mambo ya udaktari. Kwa hiyo umezungumza na watu ndani na nje ya nchi, wakina engineer mwanadada hapa anafanya kazi nzuri sana, wakina Helen Grayson ni wafanyakazi hawa, wakina Veronica, kwa makundi tofauti tofauti. Mimi ninakushukuru sana ndugu yangu Dr. Serera, na tutakapokualika tena usisite kuja kutupa uzoefu wako. Sasa pasina kupoteza muda, nikaribishe maswali. Kama utakuwa una swali ungetaka kujua kutokana na uzoefu na mambo ambaye ametueleza Dr. Serera, karibu sana. Labda nitapokea maswali matatu alafu atayajibu Dr. Serera. Karibuni sana. Aha, ningependa kumpa nafasi Valensi Frederick. Valensi Frederick, karibu sana. Wakati huo Juliana Marco anajiandaa.
Na shukuru sana Brother Joram, lakini pia ni mshukuru Mheshimiwa DC Brother Serera kwa ajili ya mwanga aliotoa. Swali langu litajikita kwenye historia ya kwake amekulia ndani ya chama, na sasa sisi ambao tuko neutral, Tanzania iko ina vijana ambao wako neutral kivyama katika misimamo ya vyama, na ni kwa sababu pengine wanahisi kukuzwa ndani ya chama kuna kufanya either ujipendekeze sana, na yeye per se amestate explicitly kwamba ni kitu ambacho alikuwa anakichukia na hakutaka kukifanya kabisa. So first of all niko inspired kwamba kumbe sasa ndani ya vyama kuna uhai bado, kwa sababu kwetu ambao tuko neutral ni kama tulikuwa tuna hofu hiyo ya kwamba inakufanya ni lazima unyenyekee. Unyenyekevu ni muhimu, inakufanya ujipendekeze. Kwa hiyo nilitaka pengine kupata affirmation tena kwake kwamba ni kweli ni mfumo ambao hauwezi ukamrudisha mtu chini, kwamba vyama vina nafasi hiyo ambayo iko huru, iko wazi ya kumpokea mtu na kumlea na kumpata akue awe kiongozi thabiti kama tunavyomuona yeye, pasi na kutaka kumtumia. Tuna lugha sana sasa hivi inatumika inasema ni chawa. Asante sana Brother Joram.
Asante sana. Naona ndugu Valencia yeye zaidi amekaa kimaoni na ametiwa moyo na matumaini kwamba pamoja na tunayoyaona yanaendelea, bado anaona kumbe kuna vijana ambao wanaonesha uongozi. Kwa hiyo amesema chawa, lakini mimi Kiswahili fasaha ningesema mabarakala. Mabarakala ni machawa. Basi nimkaribishe Juliana Marco, karibu sana nawe utondoe utondozi.
Sasa Joram, samahani,
Ndiyo baba, karibu sana.
naomba kama utaridhia au nikiwa na wajibu kwa kifupi mmoja mmoja,
Ah, sawa. Basi unaweza ukaendelea namna hivi.
ili tukienda hivyo utakapokuwa umeishia basi tuseme. Namshukuru sana ndugu yangu kwa alichokisema. Na nataka kumwambia ni kwamba kuwa kiongozi haijalishi sio na chama changu kwenye moyo, lakini kilichonifanya chama kinijue ni kwa sababu nilikuwa kwenye yale mambo ninayokueleza ya chuoni, kwa maana ya kwenye uongozi wa chuo, lakini na ile kuanzisha. Mimi ni mwanasheria, lakini hiyo Community Action Group tulioianzisha, na hiyo peer educators mpaka tulipewa vifaa na wale wenzetu wa Restless Development na SPW wakati ule mpaka ya kupimia HIV. Kwa hiyo nikawaita wenzangu wa counseling, ambayo hiyo ilikuwa ni kazi yao, lakini mimi nilikuwa nafanya kama mtu wa sheria. Kwa hiyo ninachotaka kumwambia ni kwamba popote alipo, hata kazini alipo, akifanya hiyo leadership akaonyesha kwamba yeye ana uwezo wa kufanya uongozi, naamini kuna wakati kuna watu tu watakuona na watakuja kusema kwamba huyu mtu leo ni engineer, ni mhandisi, ni nani, lakini anaweza akatufaa katika eneo fulani kwa sababu tumeona uongozi wake. Kwa hiyo haijalishi uwepo wa chama, kikubwa ni kwamba popote utakapokuwepo, be a leader, kuwa na kile ambacho Joramu Nkumbi ameandika kwenye kitabu chake tunachosema ile self leadership. Hiyo ikishafanyika ukajitambua na mambo mengine hayo, mimi naamini yataenda vizuri sana na utafanikiwa tu. Hiko ndo ambacho mimi nakiamini kingine, lakini don't forget to remember leaders eat last.
Shukran.
Asante sana.
Aha, shukran sana, shukran jazila, lazima shukran tumbitumbi, yani shukrani sana. Aha, basi tumsikilize pia Juliana Marco. Karibu sana Juliana Marco.
Shukrani sana kaka Joram. Kwanza nikupongeze kwa maono ya kuwa na platform hii, lakini pia na forum hii ambayo inatupa mwanga kwa wengi tuliopo hapa na ambao hawajafanikiwa kuwepo hapa, basi ninaamini watafikishiwa basi hata link ya ambayo tumerekodi session hii. Shukrani sana Mheshimiwa kaka yangu Dr. Serera kwa kuweza kutupa mwanga wa safari yako, lakini tumejifunza mambo mengi sana, na mimi niseme nimekuwa mshuhuda mzuri sana wa safari yako ya uongozi kwa muda mrefu. Nina swali kama sio maswali. Tumeona vijana wengi sana wanapenda masuala ya uongozi, na wengine licha ya kusoma fani hizo za uongozi, lakini bado wanakosa baadhi ya zile attributes za uongozi mzuri katika maeneo ambayo wanaokuwepo. Wewe kama kijana ambao umeanzia uongozi ukiwa bado kijana, naamini kuna vijana wengi ambao hata katika system mbalimbali niseme za uongozi wa serikalini katika maeneo mbalimbali wapo, unawajua na unawaona. Ninyi kama viongozi vijana ambao kiukweli ilifikia kipindi inachafua jina sasa, inaonekana kwamba viongozi vijana yani sio wa kuwaamini na kuwapa nafasi. Ninyi mmechukua hatua zipi za kuweza aidha kuongea na viongozi wale ambao mnaona kabisa kwamba hawana maadili mema ya uongozi, wanatoka nje ya mstari? Lakini pia kuna wale ambao ndugu yangu amesema hapa, wale ambao wanafanya kazi ile kwa, mimi nakujua ni mtu wa misimamo. Kuna wale ambao wanafanya kazi kwa pasipo, wanajua kabisa kwamba anatakiwa afanye hili, yeye anafanya lile kwa sababu kiongozi ya mkubwa wake kataka hiki, na hali ya kuwa anakwenda nje ya mstari. Je, ninyi kama viongozi ambao ni vijana ambao sisi ndio tunawaangalia nyie kama mfano mzuri, mmechukua hatua gani ya kuweza kuwasaidia hao viongozi ambao wanaweza wakachafua kabisa jina la viongozi vijana katika system? Asante.
Asante sana injinia. Huyu ni mhandisi Juliana Marco, ama nimekosea?
Hujakosea kaka yangu, hujakosea.
Aha, safi sana. Basi kwa uzuri, karibu sana daktari ujibu.
Na kushukuru sana dada yangu Juliana, na nimefurahi kukuona, na wewe ni sehemu ya msemo ambao katika leadership ya Afrika ambayo inaitwa Ubuntu philosophy, ambayo I want to recall here, na Juliana umenikamilisha kwa sababu Ubuntu philosophy inasema I am because we are, and since we are, therefore I am. Kwa hiyo nimefurahi kukuona kwa sababu hiyo niliyosema because we are and since we are, wewe ni sehemu ya ile we, ndio maana umenifanya therefore I am. Kwa hiyo hiyo ndio jibu la ujumla ambao ningekueleza kwamba ili uwe kiongozi mzuri ni lazima pia ujifunze kwa wenzako. Lakini kuna msemo ambao tunaambiwa trust the process. Nimesema hapa kama utafanya self leadership vijana wa... lakini sasa mifumo yetu ya kuwatambua vijana hao, kujua wako wapi na wanafanya nini, bado hii mifumo kama nchi nimeona kwamba tuko katika kazi kubwa sana ya kuweza kuwatambua.
Sasa tukiweza kutambua hivyo, maana yake sio kila mtu anaweza akawa katika nafasi fulani za uongozi. Mimi nimesoma Uchina. Ukienda kule ukizungumza na vijana mbalimbali walioko chuoni, kuwaza mtu kuwa rais wa nchi ni wazo gumu sana ambalo haliwezi hata kuwepo kichwani, kwa sababu kuna hatua mtu akishafikia hawezi kabisa kuwaza kuwa rais wa nchi, kwa sababu njia yake inakuwa haiko hivyo. Leo katika sehemu nyingine philosophy zinavyotolewa, tumemwona Mheshimiwa Rais Mama Samia na marais wengine waliotangulia wameandika baadhi ya vitabu vyao na vitu vingine. Kiongozi lazima uwe na ile self esteem ambayo we mwenyewe ukiongeza unaweza ukaonyesha dira, ukaonyesha vision. Kwa maana hiyo sasa sisi vijana wa nchi hii isiwe generalization ikaonekana kwamba vijana hawafai kuwa viongozi. Hao vijana tunaowazungumzia ambao hawafai kuwa viongozi ni wapi? Tusitolee mfano wa watoto wetu. Kama kuna kiongozi mkubwa ambaye watoto wake hawana nidhamu, watoto wake hawana uwezo, hawajafanya vizuri darasani, asigeneralize kusema kwamba vijana wa Tanzania sio wazuri kwenye uongozi. Vijana wa Tanzania wanao uongozi na wapo na wanajulikana ambao wamefanya vizuri. Cha kwanza, tuna vijana ambao tunawajua sio wahuni. Tunawajua vijana ambao, sizungumzii wanywaji, kuna vijana sio walevi. Kuna tofauti jamani. Ya mtu ambaye anashindwa kabisa kujizuia, anaenda unakuta ameonekana amejikojolea, amefanya vitu vya ajabu. Lakini sizungumzii wale wanywaji ambao mtu yuko sehemu amepiga zake mbili tatu hazijamzidi. Ile ni burudani tu, ni starehe ya kawaida. Lakini ninachozungumzia zile tabia za watu kuwepo vizuri. Sasa kama mtu anafanya hivyo vitu, tukiweka mfumo mzuri kupitia, kama sasa hivi tunaona ndugu yetu Joram ameweka hiyo AYLF yake na yeye ndio country coordinator, lakini tuna wenzetu wale wa vijana Connect ambao mimi na Joram wenzetu wale wamekuwa wakituhusisha mara kwa mara, na tumekuwa tukienda tukifanya mambo mbalimbali ya vijana na kutoa mchango wetu. Kwa sisi kama vijana tayari kuna dira tumeionyesha kusaidia vijana wenzetu. Wenzetu wale wanafanya kazi nzuri na AYLF wanafanya hii kazi nzuri. Maana yake kama wataungwa mkono, kwa sababu wao wameshaanzisha kitu cha namna hii, maana yake vijana wote kwa pamoja kuna common understanding tutakuwa nayo ambayo itatusaidia kupata taarifa zenye maarifa. Sasa hivi vijana wengi wanapata taarifa ambazo hazina maarifa, lakini mmeona sisi tuliokuja hapa, nikitazama hapa tuko 42 leo participants, lakini hizi ukihudhuria kwenye majukwaa kama haya unakuwa taarifa nyingine hata za nje unakuwa unazipata kwa sababu umeshapata msingi, unakuwa na ile taarifa zenye maarifa ambazo ukizipata hapo sasa utaweza kuwa connected na uongozi utaufanya vizuri. Sasa sisi wengine, Juliana umeniuliza engineer, tunafanyeje? Mimi nafanya kwa vitendo kwamba kama siibi, kama sifanyi vitu vya ajabu, kama natekeleza kazi za watu, nafanya uwajibikaji unaotakiwa, maana yake nakuwa kigizo chema, na hatimaye aliyenipa kazi hii, aliyeniteua atasema naam, tunao vijana wanaozingatia taratibu, vijana wanaofanya kazi kwa uadilifu. Maana yake hawa ndio wanaofanya vijana wengine tuwaamini na tuwape nafasi zaidi. Na ndio maana tunaona hata Mheshimiwa Rais sasa anazidi kuwapa vijana nafasi. Nadhani hiyo anaifanya kwa sababu amegundua pia na sisi vijana ambao tuko sasa hivi tunafanya kazi nzuri. Kwa hiyo naamini kwamba tukiendelea na sisi kuwajibika na mentorship, sisi tupo, endeleeni na sisi kutushauri, tutafanya vizuri.
Asante sana daktari. Labda tusikilize maswali mengine mawili kutoka mwisho alafu tutahitimisha.
Sana Joram.
Karibu sana. Huyu ni mkufunzi katika chuo cha ardhi, anaitwa ndugu Amedeus Kimaro. Amedeus Kimaro, karibu sana uulize swali lako.
Asante sana kaka Joram. Hongera sana kwa organization, lakini asante pia kwa mheshimiwa. Ni safari ambayo vijana wengi ninaamini imetuinspire wengine kuna mtu alikuwa anawaza namna ya kutoka kwenye mawazo yake, imemrudisha. Kwa hiyo tunashukuru sana kaka Joram na mheshimiwa. Mimi swali langu ni moja dogo sana, naweza ikawa na pande mbili. Cha kwanza, vijana wengi sasa hivi ndio tuna passion, lakini tunatolewa kwenye goals zetu na frustration. Na mheshimiwa hapa ametaja frustration, nikizihesabu ni kama tatu ambazo nimezihesabu amekutana nazo kwenye safari yake. Nini ambacho huwa anakifanya kama akiwa kwenye frustration hii kurudi kwenye the main goal ambazo anataka kuziachieve? Hilo ni la kwanza. Alafu la pili ni namna gani ameweza kukeep network ambayo alikuwa nayo. Nimejifunza kitu kingine pia kwenye story yake, alikuwa na network ambayo inaeleweka, ambayo ina build na inamwezesha ku move on hata mazingira yanapobadilika. Nini kinakuwezesha mheshimiwa wewe kukeep ile network yako ambayo unayo? Nini ifanye ili kurudi unapopata frustration kurudi kwenye the main goal? Asante sana.
Asante.
Asante sana daktari kwa hoja hiyo ambayo umeisema. Kuhusu hilo la kwanza ni kwamba ni lazima wewe mwenyewe ujitambue unataka nini. Ukishakuwa na goals zako ukaziweka unachokitaka, basi usikubali zitoke. Na kibinadamu ikitokea kuna mtu anataka kutoe, maana yake unatakiwa uangalie. Unajua wakati mwingine natolea mfano mdogo ambao mtanielewa zaidi. Sasa hivi anaweza akawepo kijana ambaye amemaliza chuo vizuri tu na amehitimu. Baada ya kuhitimu alitamani kwamba akimaliza tu apate kazi, lakini mfumo uliokuwepo sasa hivi na ajira haimwezeshi kwenda kuajiriwa pahala. Anachotakiwa kufanya ili asitoke kwenye reli ni lazima aangalie ile taaluma yake aliyoifanya, anaweza akafanya kitu gani kingine, asichague kama kinampa uzoefu. Ana kaka yake, ana dada yake ambaye amemwambia kuna sehemu unaweza ukakaa kidogo hapa, ukawa hata kidogo unakuja unanisaidia saidia, hata kama alipwi atafute nauli tu. Kama nauli hana, ana urafiki na mtu fulani, yawe ni Joramu, niwe mimi, niwe nani, jitahidi omba hata kama ni hiyo nauli ya kukufikisha kwenye hiyo sehemu ya kujitolea, kwa sababu hiyo sehemu ukienda ndo sehemu ambayo itakupa kukutana na watu. Sasa unapokuwa sehemu ambayo itakusaidia kukutana na watu, wale unaokutana nao huwezi jua, kwa sababu Waswahili hao wakina Joramu wanatuambia kwamba mwenda bure sio sawa na mkaa bure. Sasa hiyo ukiifanya, maana yake unaweza ukafanya hivyo. Lakini tazama kingine, kama umri unaruhusu, fanya. Wengine wenzetu familia zao ziko vizuri kiuchumi, umemaliza degree yako ya kwanza, hujapata ajira direct, lakini unayo opportunity ya kujiendeleza kwenye kitu fulani. Baba yako bado yuko hai, mama bado yuko hai na ana uwezo. Why don't you take that opportunity? Tumia hiyo opportunity, nenda kajiendeleze. Wakati ile kazi yako ya kwanza unaendelea kupiga nini? Mark time. Serikali mfano sasa hivi imeanzisha chombo kinaitwa TAESA. TAESA ni chombo ambacho kipo chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, kule kwenye mambo ya kazi. Vijana wengi mimi nimekuwa nikiwaambia, umemaliza chuo, nenda kajiandikishe TAESA, ni bure na haichukui hata dakika ngapi. Ukishaingia kule, zile fursa zinazotokea, wale wanakupangia sehemu ya uwanagenzi kwenda kujifunza, tunaita internship. Unafika unakuwa unafanya, angalau unapata kinauli au vitu vingine hata kama ulipo, lakini ukiwa kule utakuta vitu vingi. Lakini hili la pili ambalo la kuwa na connection. Mimi connection zangu zote ambazo nilianza nazo tangu wakati huo nazithamini sana brother. Hizi ambazo zimenijua kuhusu kwenye ukuu wa wilaya nazo nazithamini, lakini zile za wale walionijua tulitoka wapi na tunafanyeje, mimi nazithamini. Na nimekuwa mwepesi mpaka leo, ukituma message ukifanyeje, lazima nikujibu. Lazima nifanye namna hiyo, kwa sababu ninachoamini ni kwamba wale wanaonijua ndio ambao hata kuniombea ni rahisi sana kuendelea kuwa tunaombeana na hata kushauriana, na hata nikikosea uchungu mtu anakuwa nao wa namna hiyo. Kwa hiyo tuendelee na tujitoe zaidi, tusijifungie. Tunatakiwa tujuane na watu wengi zaidi, na tukijuana na watu wengi zaidi, lakini tuachie kitu kimoja, let us unlock our minds, tujifunze pia kwa wengine. Ukiwa na PhD, ukiwa hata na uzuri fulani, maana yake huwezi kujua kila kitu. Ukijiweka kujifunza pia kwa wengine, unazidi kuwa bora, unazidi kufungua zaidi, na matukio kama haya ambayo ameandaa kina Joramu na mengineo, ukishiriki, yanakufanya zaidi uweze kufahamiana na watu wengi zaidi, na hatimaye wanakukumbuka na tunaweza tukaendelea vizuri zaidi. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba kiujumla ni kwamba kama una goals zako wakati wote ziweke vizuri. Lakini la mwisho kabisa katika hilo swali lako, tufate hiki ambacho kimeandikwa kwenye hiki kitabu hiki. Mimi nimesoma humu ambapo nimeona tafuta mentor, hata kama ni baba yako mzazi, let him, hata kama ni mama yako, let her be your mentor. Kama unamuona anaweza akakusaidia na akakuongoza katika njia unayoelekea. Nashukuru sana.
Asante sana daktari. Swali la mwisho kabisa, nimeona ndugu Galaxy amenyosha mkono sana. Hili ni swali litakuwa la mwisho, alafu tutahitimisha mpaka tena Jumapili inayokuja. Karibu sana ndugu Galaxy, umalizie swali lako.
Nakushukuru sana Bwana Joram. Mimi ni mdau, niko nje ya nchi niko Marekani, ndio niko United States.
Uko wapi bwana? I say unaitwa ndugu nani bwana?
Na naitwa Bwana Jacob Kinyemi.
Jacob Kinyemi. I say.
Ni kwanza nimefurahi sana kuandaa hii forum hususan kwa sisi vijana, lakini nitajitahidi kutumia muda mchache sana. Niko hapa kidogo miaka 30, kwa hiyo miaka 27 30. Kwa hiyo nitajitahidi kutumia tu uzoefu ambao labda mawazo na uzoefu, ila tu nimpongeze Bwana Serera kwa Uzoefu wake na anamfahamu vizuri na anamfuatilia na anafahamu tunafanya sana kazi pamoja, saa nyingine tunashauriana, kwa sina shaka naye. Mimi nilikuwa nafikiria changamoto kubwa ambayo nafikiri bwana Joram inalikumba taifa letu kwa sasa hivi, nafikiri pia uzalendo, umeelewa?
Ndio.
Katika uzoefu nao nafikiri kuna fursa nyingine ya kipekee pia kuwafundisha vijana kuwa na uzalendo wa taifa lao, kwamba nikiwa na maana kwamba katika nafasi zozote ambazo watakuwa wanapewa au majukumu yoyote, lakini ni utumishi na katika watu milioni 60, I think uchaguliwe wewe peke yako wawili, lakini ni fursa ya kipekee kuisaidia nchi yako.
Naam, naam.
Nafikiri hicho kwa asilimia kubwa inakosekana. La pili, nafikiri vile vile kutokana na uzoefu niliokuwa nao huku ni suala la honesty na integrity. Nafikiri Bwana Serera alilizungumzia kidogo tu. Kuna swala zima la uaminifu. Haya masuala ya kiutumishi au kutumikia watu hayaji na yanakuja na benefit nyingine, kuwa well known, kujulikana, kupata some benefits, privilege, lakini I don't think kwamba iwe ni njia ya kujilimbikizia mali. Umeelewa? Kwa hiyo nafikiri asilimia kubwa ya sisi vijana, mtu ukishapata uongozi unafikiria labda ni njia ya kujitajirisha.
Ndio.
Nafikiri hilo tutumie muda mwingi pia tuangalie namna ya kuwasaidia vijana kwamba swala zima la leadership pia linahitaji swala la honesty na integrity. Na kitu kingine kutokana na uzoefu wangu nafikiri ni behavior kama alivyolizungumza, inaanzia na wewe mwenyewe kitabia. Unapokuwa unapewa dhamana au unapokuwa katika swala zima la uongozi ni kujitambua kwanza kwamba kuna watu wengi wanakuangalia wewe, kwa hata kibehavior inabidi ubadilike. Kama labda ulikuwa kinyemi huyu, inabidi ubadilike uwe kinyemi mwingine. Na kuwa na uwe very strategic katika nafasi yote, kama alivyosema Bwana Serera, unapelekwa sehemu, lakini lazima uwe na mipango ambayo unataka kufikia nini. Lazima ujiwekee pia malengo kwamba hapa nipo labda miaka 2, miaka 3, ni mipango gani ambayo nataka, ni wapi nataka kufika, ili hata wale watu ambao wako chini yako unajua kabisa wanajua nini unaelekea, vision. Na hiyo swala la uwe very strategic, kufanya maamuzi. Nafikiri saa nyingine inabidi ufanye maamuzi magumu, ndio inakuwa ni swala la kujiamini. Alafu na kingine nitazungumza vitu viwili vya mwisho kutokana na muda haraka haraka, swala la networking. I think ulimwengu sasa hivi umekuwa mdogo, kama alivyosema Bwana Serera, kuna njia nyingi sana za kujifunza kupitia ndani ya bara la Afrika, nje ya hapo. Nafikiri kuna fursa kubwa kwa vijana kutokukaa peke yao, yani wapate exposure, waone watu wengine wanafanya nini, wapi tunakosea, na nafikiri hili swala la networking linaweza likawasaidia zaidi. Na la mwisho tu, kuna kozi fulani Wamarekani wanaitoa kwa wale ambao wanafuatilia ubalozi wa huko wa Marekani, inaitwa sasa hivi wanaita Mandela Young Leadership Internships, au before walikuwa wanaita YALI. Ni kozi ambayo nafikiri wakati Obama alikuwa rais ndo alianzisha hii ya kuwasaidia vijana wadogo ili waweze kupata mafunzo mbalimbali wanapokuja kama wanaomba nchi mbalimbali za Afrika, na I think nchi yetu ni miongoni mwa nchi ambayo vijana wanakubalika. I think this year tumepokea vijana nafikiri 21 kutoka Tanzania na wanapata fursa kupelekwa vyuo mbalimbali Marekani kwa gharama zao, na nafikiri wanakaa miezi 3 kitu kama hicho, ndio wanajifunza kozi mbalimbali za leadership. Shindano hilo nafikiri linashindaniwa kila baadhi ya nchi ya Afrika inatoa watu wachache, likiwa chini ya udhamini wa Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje, State Department, na nafikiri limeshafunguliwa au mwisho wa mwezi wa 8 nafikiri wanaanza kuanza kuchagua watu mpaka mwezi wa 9 mwanzoni. Kwa hiyo pia hiyo ni fursa nyingine kwa vijana kama watapata watembelee ubalozi wa Marekani. Nafikiri hizo information zitakuwa zipo. Wanaita Mandela Young Leadership Internship au YALI. Na mengi ya kuzungumza, lakini nimshukuru Bwana Serera kwa kutupa experience yake. Vitu vingi sikuvijua nimevifahamu leo, na namtakia kila la heri. Nakushukuru sana.
Asante sana ndugu yangu kutoka Marekani. Na mimi nilipata nafasi ya kutembelea Marekani mwezi wa pili, nikaona mambo aula. Wenzetu wamepiga hatua sana.
Alafu by professional mimi ni mhasibu, mkaguzi na CPA. Kwa hiyo na degree na masters na CPA. Kwa hiyo
Asante sana. Tungependa kupata mawasiliano yako ndugu, ili siku moja pia tukualike utondoe utondozi, utupe uzoefu wako kwa miaka 30 na miaka 27 Marekani, maana yake nini kwa sisi ambao ni machugandevu, maghulamu, mabanati, bado kufika ule umri na bado hatujatembea tembea sana, walau tumegee kutokea huko mbali. Basi kufikia hapo,
hakuna neno, it's a learning experience.
sawa sawa, utatujalia namba yako ya simu ili tuendelee kuwasiliana zaidi ndugu.
Hakuna tabu.
Sawa, basi kufikia hapo tumefikia tamati, na kila Jumapili tutakuwa tunaendelea na mazungumzo haya, tutakuwa tunatafuta wageni watakuwa wanatupa uzoefu wao katika kada na maeneo tofauti tofauti. Na wengine ndugu zangu, naona wakina Selemani Mapinduzi, kina Kaombwe wamenyosha mikono, lakini kwa leo hatutapata nafasi. Ningependa kusoma baadhi ya vitu vilivyoandikwa hapa. Tunaona hapa tukianza mwanzo, kuna mambo mengi sana watu wameandika kuhusiana na alichokisema mheshimiwa. Unyenyekevu ni silaha ya ushindi, anazungumza dada yetu Juliana, anasema passion, persistence, perseverance ni sawasawa na excellence. Tumaini Masanja anazungumza hapo, unyenyekevu ni silaha. Kubali kutumikishwa kwa faida yako mwenyewe, hakuna utumwa katika ubora. Hapo alikuwa anazungumza mambo ya unyenyekevu wakati unalitafuta jambo lako. Hongera sana kiongozi, kuna mengi naendelea kujifunza kupitia speech yako. Huyu ni Zakaria Andrew. Kuna mwingine anaitwa Kaombwe anaonesha 100% ameelewa. Mwingine anaitwa Ngalula Jackson anasema hakika unyenyekevu ni silaha ya ushindi. Asante sana Engineer Juliana. Kuna kiongozi makini anasema huyu Heri Serera, nadhani labda mtakuwa mna nasaba huyu. Na mwingine anasema hongera Dr. Serera. Mwingine anasema aha, mwingine anasema ha ha ha, hakika umeupiga mwingi, iya vizuri sana, jambo jema. Kwa hiyo kuna pongezi chungu nzima hapa, watu wamefurahi, wameelewa kile ulichokisema, na binafsi nimehamasika sana. Mara baada ya kusema hayo, ningependa kuhitimisha, lakini niwakaribishe tena Jumapili ijayo kwa ajili ya mazungumzo. Unaweza ukaandika namba zangu hizi kwa wale ambao ni mara yao ya kwanza kufika, ili tuendelee kuwasiliana, na ikibidi ni kuunge kwenye kundi letu la WhatsApp. Namba yangu ni 0757 46 48 74, 0757 46 48 74. Basi asanteni sana. Ningemkaribisha sasa Dr. Serera kwa dakika moja atufungie, alafu pia afanye na dua ya kutawanyika. Karibu sana Daktari Serera, uhitimishe kabisa. Anasema dua kila pahala bwana.
Asante sana.
Naona network inasumbua kidogo.
Mimi nakushukuru, na mimi nitapenda Jumapili na mimi Jumapili ijayo panapo majaliwa ya Mola
Naam. Naam.
nitashiriki na mimi kwa ajili ya kujifunza kwa wengi, lakini unaweza ukaruhusu pembeni, na kwa sababu wewe tunawasiliana sana, basi kama kutakuwa na majawabu AYLF kwa mwaliko wetu.
Ndio.
Tumemkosa kiongozi wetu. Naona network kidogo inasumbua. Naona umepotea kidogo, labda ungetoa video uhitimishe, uweke tu audio. Ndio. Ndio. Sawa. Basi anakuja kuhitimisha kiongozi wetu. Aha, basi tuhitimishie ndugu kiongozi.
Sawa, basi kwa kuhitimisha, na wale ambao nimeweka namba kwa wale ambao watakuwa wana jambo, kuna ishu ya kuwasiliana, basi wasisite kufanya hivyo katika hiyo namba yangu ambayo nimeiweka au kupitia wewe Nange kule Tanga. Basi wote waliokuja nawatakia kila la heri. Let the best team win. Thank you so much, Brother Joram.
Asante sana. Baada ya kusema hayo, wabadu wakatabahu fakir na yuka huku nikiweseka kwenda wazimu. Mwenyezi Mungu ajalie, awape afya njema kwenye kazi zenu, mfanikiwe, mnaosoma mfaulu vizuri darasani, na kwa pamoja kila mtu atimize majukumu yake. Mpaka wakati mwingine, basi mnaweza kuendelea na majukumu mengine.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen. Ase Engineer Juliana, nafurahi sana kukuona. Angela kutoka India. Dr. Angela kutoka India, nafurahi sana kukuona. Angela Nanyaro. Ndugu Helen, utoe basi hata nani utusalimie bwana. Helen, tusalimie kidogo.
Hello, hello.
How are you, Helen?
I'm good. Nimefurahi sana sana, nashukuru.
Aha, za Jumapili.
Huku kwema, nashukuru.
Aha, vizuri sana. Walau tumesikia sauti yako. Ndugu John Karago. Habari bwana?
Nzuri sana Bwana Joram.
Aha, natumai namba yangu mmeipata. Nitumie ujumbe WhatsApp bwana, tuwe tunaendelea kukaribishana na kujumuika pamoja. Asante sana. Naona Resti Clement, Adam na namba, Veronica Sabas, tusalimie Veronica. Veronica.
Nawasalimu.
Veronica uko wapi?
Nipo Kumasi, Ghana.
You are from Ghana.
Nawatakia Jumapili njema wote.